Najua haukubaliani na matamshi mengi ambayo yamesemwa. Nimekuona ukitingisha kichwa, lakini maoni yako ni yapi? Kabla sijamweka
Naweza sema kitu halafu, kwa sababu niko na dakika kidogo, halafu tuendelee.
Okay, sawa. Nilikuwa nadhani unataka kusimama mahali kwanza, lakini sawa, endelea.
Yeah, kwa sababu nimepata nafasi dakika kidogo, nadhani mnanishika vizuri.
Kabisa.
Kwanza nitachangia kulingana na mwenye ameongea mwisho. Siwezi kusoma majina vizuri, labda unaweza niambia jina lake ni nani?
Anaitwa Engineer Ojal.
Ojar. Yeah. Kuna mambo mengi ameongea, mambo mazuri, na kuna kwingine anatoka kwa njia kabisa anapotea. Yale ambayo amesema ya muhimu ni kwamba nchi kama haina amani, hata wawekezaji watatoroka. Na niseme ya kwamba kama ni heshima katika nchi inastahili hata ikianza kwa viongozi, nasi pia kama watu wa Kenya pia ni lazima tuheshimu viongozi. Na nimkosoe kwa sababu hata kama anasema rais anaongea vibaya, yeye pia anakosea zaidi kwa kutusi viongozi. Maana hao viongozi pia wako na wafuasi wao, wako na watu wanaowaenzi, na hakuna mtu anaweza fikia kiwango cha Murkomen akiwa Bogorara. Hakuna mtu anaweza fikia kiwango cha kuitwa deputy president wa nchi, the second in command, akiwa Bongorara. Kwa hivyo nikisikia mtu ambaye anakuja kwa runinga na kutusi viongozi wa nchi namna hiyo, kwangu mimi sio heshima, sio hekima pia. Kwa hivyo ukikosoa wengine unajikosoa pia, na unaangalia lugha ambayo unatumia, kwa sababu pia we should lead by example. When we say something, we should show that we are able to do it ourselves. Having said that, I have seen so many people criticizing the deputy president, and I don't know why. And as I said, kabla mimi nifikiria huyu mtu ni mjinga na hajui chenye anasema ama anafanya, ningejiuliza mimi niko wapi? Kama mimi sio Bogorara, si mimi ndiye labda ningekuwa rais basi. Kama mimi sio Bogorara, si mimi ndiye ningekuwa minister. So don't just see people and you don't know them, you don't know their story, you don't know even why they are where they are. They are there because they are wise people, they are clever, and they have used their wisdom and their knowledge to be where they are. You are where you are because that is where your brain has put you. So don't just see other people and you belittle them. It is always good to respect our leaders, all of them, knowing that to be voted or to work yourself, to acquire the level they are in, it takes hard work, it takes a lot of strategies and calculations. So all of us as the people of our country, we should always respect our leaders. And the other thing I would like to say is that I have realized that Kenya, we have become a complaining nation, especially the citizens of Kenya. They complain over everything. They don't even know that there is a role of the government and the role of the people. It is not the work of the government to feed the people. The work of the government is to build infrastructures that will help people to do business, that will help people to travel from point A to point B. The work of the government is to ensure there is things like electricity and water to the people. So when you keep on saying the government has not done this, has not done that, what are you doing as a person to better your life? Are you working very hard when other people are in the farms, there are other people on the streets demonstrating? Is that wisdom? Are we giving the government conducive environment to offer services to us? Are we giving the government time to do what it's supposed to do?
How will the government perform when people are not going to the businesses? Because we have disorganized the nation through maandamano. People are not opening businesses. The tourists have left the country. So if there is somebody who has worked against the nation of Kenya, it is one Raila Amolo Odinga. And it is not one year, it is not only this year, he has done it consistently. That is why our nation has become so unstable. That is why so many people don't invest in Kenya. Without Raila Odinga, we would be very, very far as a nation, because every good investor is looking for somewhere where his money will not be lost, where his business will not be destroyed. But what is happening in Kenya? Every after 4 years, we must go back to demonstrations. We must destroy businesses. We must close down businesses. We must lose tourists going to their countries. Why? It is because of having somebody who believes if I am not in the government, I will make sure everything comes to a standstill. That is not the way to apply for a job. That should not be the way. And that is why a nation like Tanzania, a nation that does not support this kind of demonstrations and hooliganism, is likely to overtake Kenya. Tanzania is doing very well because it's a peaceful country. Everybody wants to invest in that country. So who said that Raila Odinga must be in the government? And if he is not in the government, he must destroy businesses. He must send people to demonstrate, to demonstrations.
Bwana Speaker, Bwana Speaker.
Who said that? So Raila Odinga is just like any other citizen. It is not a must that he be in the government. And we went for the elections and we voted for the president and the deputy president, and we already have the government in place. We have the constitution, which was forwarded to the latter, and the constitution and the institutions that we have said we have the government. We should work with that government and stop creating a bad precedence whereby we should always tolerate this kind of hooliganism in the nation of Kenya. It is unfortunate. We are not doing good for our country. I feel so bad when every time we have to destroy businesses, every time we have to close down businesses, every time people must die in the name of one person has not become what he wants to become. It is wrong. It is unfortunate. He is not special than those people who are dying. He is not special than anybody else. His businesses are not special than the businesses of the people.
Wachana na Raila, wachana.
Yeah, I have to talk about it. His businesses are not special. The goats and the cows are not special than the other businesses.
Speaker, acha.
So please, my friend. So when you tell us about what the government is not doing, also tell us what Raila is doing to destroy the country. Not only this year, it has been like that time in, time out.
Okay. Mboro, Maina si kidogo, Mboro kidogo tu.
Hapana, hapana, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali.
Maina si moto
Si rais alisema opposition ifanye kazi yake? Anataka Raila afanye nini?
Yeah, fanya kazi.
Okay, okay, listen.
That is what he is doing. In fact, isipokuwa ni polisi, isipokuwa ni polisi, isipokuwa ni polisi wanaharibu maandamano.
Listen to me. Listen to me. Listen to me.
We have peaceful maandamano in Kenya. Why can they not let the maandamano happen? It's a constitutional right. Do you read the constitution, my brother? Ama unasoma constitution upside down? Article 37. We have the right to demonstrate and picket every day if you want. Usituanze kutuambia Raila, Raila hapa. Raila is the opposition leader na ni mtu si wa kawaida kwa sababu yeye ndio opposition leader kulingana na katiba ama kulingana na elections. Ukuja kutuambia ati hapa ati Raila amefanya, there is no stability when you are being led by thieves. So we have to choose between thieves and demonstrations. Stability gani unatuambia?
What?
Sasa sikiza nikuambie kazi ya opposition. Ile shida ambayo mko nayo ni kwamba you don't understand what is the work of opposition. Opposition does not mean opposing everything. Opposition means correcting the government where it is going wrong. And if you have a better idea, You give that idea to the government to perform better for the people. Opposition does not mean that you cause the government not to perform. So it means you people, you don't understand what is opposition. Even the leaders need to be informed their role.
And they try to correct, but
Everybody has a role to build a nation. Everybody has a role to develop a country. What happens in Kenya, so long as I'm not in the government, I'll make sure nothing goes on. Simply because I am not in government.
Na well,
That is not opposition. That is disorganization.
Umeona ya Nigeria?
Okay, now Maina coming.
Umeona ya Nigeria?
The government is not giving the opposition time to demonstrate.
France
Tunataka kuja tu town in peace. Tupatiane petition.
in peace.
And that is why we are saying petitions are constitutional. We just want to ask the president, why is Shakahola happening and he is a president? We want to ask the president, why is unga ambaye ametro promise haiko kwa kiosk? Eh? Kwa nini jogoo haishuki na pembe?
Yes.
Na hii hadithi nyingi, na kwa nini hatuna free internet? Those are things we ask, bwana. Unakuja kutuambia Raila anafanya nini? Wacha Raila afanye kazi ya opposition na msilete polisi wapige watu. Hiyo ndio wanafanya watu wana investors wanatoroka. Si Raila wana shida, ni nchi ya ni wa serikali.
Mkienda kuharibu mali ya umma mtatandikwa, kwa sababu hiyo ndio kazi ya polisi.
Hakuna, kwani leo leo
Polisi huwa wanatumwa mahali watu wanaharibu mali. Mkiharibu mali mtandikwe, kwa sababu kazi ya
leo si Raila
Okay.
polisi, sikiza my
si Raila,
Oh,
friend, kazi ya polisi ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama, not only for you demonstrators but also for other people who are not demonstrating.
si Raila
So if you try to
just a minute, my
sisi tume
disorganize them,
friend.
Mr. Speaker,
Just a minute.
I'm balancing.
kwa nini leo kwa nini leo kwa nini leo hakukuwa na kuiba vitu?
I'm balancing both of you. Eh?
Why was there no demonstration? Kutoka airport mpaka Kibera, wewe umeona mtu ameibiwa? Si ni ujinga ya kutuma mapolisi. Mnatuma mapolisi wapige watu wanaandamana kwa amani. We have to continue because that is a constitutional right of everybody. In fact, hata states wanafanyanga maandamano daily. Si tunataka tupatiwe route yetu, tunapita Uhuru Highway, tunaingia Haile Selassie, tunaingia kwa president, tunaenda nyumbani. The next day,
lakini mnapora biashara za watu na ndiposa mnatandikwa.
nani amepora leo? Nani amepora leo?
Kuna mtu amelia leo.
Mnapora biashara.
Nani amepora leo?
Kama hamukupora ndiposa hamukutandikwa, kwa sababu hamukupora hamukutandikwa.
Si ni polisi? Tutapora wakianza kutupiga. Wacha
Wacha niulize swali.
Yes.
Okay. Just one moment, wadau, kidogo tu turudi kwa topic.
Hii
Aha, kidogo tu.
na Jex, swali.
Yes, sir. Sawa.
Leo ilikuwanga si maandamano, leo ilikuwanga rally. Na nataka kumuuliza Maina, mbona Raila aendi Muthaiga? Mbona anaenda Kibera kama anataka ni maandamano? Na Ruto alisema hivi, Ruto hakusema ati msiandamane, mkitaka kuandamana muandamane, lakini amewaambia msiende CBD, maana hapo ndio wafanyabiashara wanafanya biashara yao. So nyinyi mtaandamana, mnataka kuandamana, lakini CBD msiende. Kuna ubaya gani akisema hivyo? Hakusema ati msiende maandamano, mkitaka kwenda maandamano endeni.
Ruto anataka tuende maandamano wapi? Twende kesho. Anataka
Alisema ati maandamano, mwende maandamano, lakini kwa peaceful, lakini msiende CBD. Hapo ndio alisema ndio msiharibu biashara.
Kwa nini alisema twende wapi? Ndio nakuuliza, twende wapi maandamano? Muthaiga?
Amesema mnaweza kwenda mahali popote, lakini msiende CBD, maana hapo ndio kuna biashara mingi ya nchi.
Wewe wacha.
Mnaweza peleka maandamano Kisumu, kwa sababu wengi ambao wanaandamana ni Wajaluo.
Sisi tutaandamana
Sasa mupeleke huko Kisumu.
hakuna usiseme ni Wajaluo. Mi ni Mkikuyu na ninaandamana na kwendanga kuandamana.
Ah,
Mulisema
Na ngoja ni
The capital city of Kenya is
ngoja Jeff, wacha tumsikie.
na tena wazungu na tena na wala wazungu hawajui ati ni Wajaluo wanaandamana.
Nairobi, my brother.
Al Jazeera ikionyesha hii kitu inasemekana ni Wakenya. So ndugu yangu, ukifikiria uta profile watu wengine, uta profile
sasa na sasa mnafurahia
No, tuache hiyo mambo,
watu wengine hapa. Oh, don't profile other people here.
na sasa mnafurahia.
tuache ukabila. Mi nauliza kuna ubaya gani akisema muandamane lakini CBD msiende, maana hapo ndio biashara, the center, epicenter ya biashara Nairobi and Kenya. Kuna ubaya gani akisema hivyo?
Sisi tumepeana route.
Okay, ngoja nikuulize kitu.
Tutapita Haile Selassie, tuingie Moi Avenue kidogo, tupunge hewa, tupige kona hapo nini Harambee Avenue, tuende nyumbani. Hiyo ni shida gani? Kwani wale watu wa Nyamakima waliandamana wapi? Waliandamana Muthaiga?
Haya, sawa sawa. Sasa ni hivi, sasa ndio hivi sasa sikia,
Walienda Muthaiga? Walienda Muthaiga? Si walienda. Kwa nini muna profile watu wengine na wengine wanapiga maandamano wanaenda nyumbani?
mimi si profile mtu, mimi nasema hivi, serikali ikisema na inafuata sheria, constitution, mnaweza mkaandamana, lakini msiende CBD pale kuna biashara. Mbona msisikie serikali? Maana mkifanya hivyo, mkienda mkaandamana, alafu polisi ikiwasimamisha, hapo ndio mtaanza kuvurugana na vita itaanza.
Sisi basi
Unaona? Lakini
ambia polisi watuambie ni ruti gani wanataka tupite. Sisi tutapita, bora tufike kwa ofisi ya rais, ya deputy president na ya rais ambayo iko Harambee Avenue. Hiyo tu, kwa sababu hiyo ndio kulingana na katiba. We petition to these public offices. These are not private offices.
Yes.
We petition to these public offices. So watuambie tutaingia aje na watulinde ili tuweze kutimiza matakwa yetu, ili aweze kutusikia, kwa sababu hii nchi lazima ijue ya kwamba si nchi ya kabila moja na si ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. It's for everybody.
tumekubali, lakini nasema hivi
Okay, Maina, gentlemen, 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 allow me to
Order, order.
cool down, cool down. Sara, vipi habari ya leo? Karibu kwa show. Hawa wanaume leo wananikimbisha mbio.
Niko mzima lakini nashukuru.
Aha, leo president alikuwa karibu na home.
Ah, kukua karibu na huyu mkwani ananiletea chakula kwa meza.
Hey,
Unajua mimi nashangaa watu wakisema hapa ati president amesema msiende kuandamana kwa CBD, ati biashara mingi iko huko. So ile mabiashara yenye iko mashinani sio mabiashara.
kwani hizo ni miti?
Mama mboga ako protected.
ndio maana niliuliza
We need to speak the truth. Umesikia vitu, I gave you time to talk, so you better shut up until I finish mine because I gave you time to talk.
Aya, endelea Sara, tumenyamaza, endelea.
So what is there? Hii mambo mpaka tuambiane ukweli. Personally, and I will be singing and I've been singing that I voted for Kenya Kwanza. Na kama kuna makosa lazima tuambiane. I will not pamper them. Lazima tuambiane ukweli. Mnakuja kutudanganya hapa ati unga, unga, unga ndio hiyo itashuka, itashuka. Ingia supermarket. Hiyo unga yenye mnatupatia supermarket ni ile inaenda expiry date next week. Alafu unga gani mnasema mmereduce? Iko wapi hiyo mahindi? Tuambiane hapa ukweli, msikuje kudanganyana hapa. Alafu mnatupamba hapa, alafu kuna mjamaa hapa sijui huyu sidhani kama hata ako Kenya. Hajui anything kuhusu Kenya. So usione mambo yenye inaandikwa chini unafikiria huko Kenya. Sisi ndio tuko Kenya ndio tunaumia bwana. Wewe huko majuu, nyamaza huko kabisa na udeal na mambo ya huko. Wachana na sisi na hapa Kenya. Wewe kujanga tu kama mtalii nyumbani, tosha. Vitu zingine never. Bana kuja tetea. Nyamaza kabisa. Wewe unakula vitu mzuri, you are counting dollars. Sisi hapa dola ni shida. Shida tupu. So what is there? President aseme ukweli. Nyinyi mnasema hapa ati oh, sijui ni mbaya, maandamano, sijui wapi, ati mnaua watu. Kwa hivyo ile watu wenye wanauawa Baringo sio watu, ni kuku.
Ni Raila anawaua
Mbona president asiende kuuliza kutoka huko na sio ati nini na mnaimba hapa ati Raila anaua watu. Kwa hivyo sasa ile ya Pokot ni Raila ameenda kuua. We need to speak the truth. President aenda anzie huko chini, hapana kuja wachana mambo ya Raila aende peaceful demonstration yake. Who told you wenye wanaiba vitu ni watu wa nini? Ni watu wa Azimio. Si hata Kenya Kwanza wako huko wanaingililia na kuiba.
na wanapita wapi na hizo vitu?
Who told you ni watu wa Kenya wa Azimio? Even Kenya Kwanza wana loot ndio waseme walalie watu waseme ni watu wa Azimio juu wameenda maandamano. Let us speak here the truth. Mwache kuonea Azimio. Mimi ni mtu wa Kenya Kwanza, lakini lazima tuseme ukweli. Unasikia? Hata strike tulikuwa tukifanya shule strike. Wale watiifu ndio wanaenda kufanya, alafu wanakaa holier than thou.
Wewe unatudanganya. Wewe sio wa Kenya Kwanza, wewe unatudanganya.
Mimi ni mtu wa Kenya. We Jex, were we not campaigning for Kenya Kwanza here?
Yeah? Well, Jakes, I want you to clarify why you not campaigning for Kenya Kwanza here. Na siwezi kuja kupamba blanketi yenye imeraruka ama yenye inachomwa. I will speak the truth.
Hata mimi nilikuwa UDA.
Yes, lakini lazima tuseme ukweli.
Lakini tunaona haitupeleki mzuri. Tumetoka huko.
Unaona mpaka watu wa
Watu walipwi.
Azimio wameanza kuruka UDA. Watu wa Azimio
Nilikuambia mahustlers wamehama.
wamehama sasa, wamekuja UDA.
Mimi niko hapa, tunahama wapi? Mimi nahama kwenda wapi? Mimi sihami, niko hapa.
Mahustlers.
Tunawakaribisha kwa sababu
Sisi hatuwezi ingia serikali, tumetoka serikali ambayo hatutaki serikali ambayo inadanganya.
Sasa
ni kuingia mnaingia kulingana na
mimi personally, I personally niko Kenya Kwanza na ni UDA, under UDA, na sitoki, na wakifanya makosa nitasema ukweli.
ni uongo.
Siwezi bembelezana hapa.
Ni uongo, wewe si wetu.
Wasiwezi wetu, wewe unataka tu kukupamba tu namna hii. Hakuna mtu tishi hapa this time round. Mpaka tutachoma hata sisi tuwaambie ukweli. Baada kuja kusema ati mimi si wa Kenya Kwanza. I voted for Kenya Kwanza. Uliza akina Jakes wenye tulikuwa hapa 24/7 tukikampainia.
Lakini ulipoenda kwa debe,
Tunapigwa na akina Wekesa hapa mbaya sana. Tunablokiwa na akina Kip. Tunablokiwa na akina Mama Salina, akina nani? Akina huyu Pastor Bernard. Alafu unatakuja kusema hapa ati mimi si wa Kenya Kwanza.
Unajua ulipoenda kwa debe
Why wewe mbona hutaki kujua ukweli?
pale kwa debe ulikuwa peke yako, hakuna mtu mwenye anajua venye ulivote.
Ndio nasema I voted for Kenya Kwanza.
Sasa wakati unaongea ndivyo tunajua ulivotia nani.
Usikuja kusema hapa debe. Wewe juzi ndio umeingia hapa ukisema wewe ni mtu. Mimi mwenyewe uliza Jakes. Nimekuwa hapa nikipigia debe Kenya Kwanza na akina Lex. Umesikia? Mpaka saa zingine hata tunafichwa huko nyuma tusikuje kwa live.
Haya.
But kama kuna makosa lazima tuambiane ukweli.
Sasa wacha nikuambie, wacha nikuambie.
Kabisa, kabisa.
You cannot use ngoja. You cannot use police.
Very true.
Why don't these people go for?
Sasa nyamaza kidogo.
Mbona why watu wasiende kuandamana peacefully? Mbona mnasukuma polisi? Ni kitu gani mnaogopa? Ni kitu gani mnaogopa?
Sasa nyamaza. Sasa unaweza nyamaza kidogo, alafu mtu mwingine aseme kitu.
Wacha hiyo siasa yenu hiyo.
Haya.
Ah, ni mimi sasa.
So
I think mimi sikuwa nimetoa submission.
sawa.
So mimi naitwa Maina, kwetu ni Kiambu. Na sisi pia tumefadhaika sana na hii serikali.
Yeah.
Tulikuwa tumeiamini ya kwamba ni ya kusema na kutenda, lakini mwishowe tukaona ni serikali ya maongo na propaganda. Wamefanya mtu kama Hussein, kijana mzuri ambaye alikuwa anafanya Citizen, mtu mwaminifu, anapenda Muhammad na hii mambo ya Ukristo, kuwa blogger wa kupiga unga ya promotion kwa TV. Hizi ni vitu ambazo zinastaajabisha watu. Kwetu hapa Wangige watu wanauza kuku kwa sababu hawawezi stahimili bei ya stima na bei ya chakula ya kuku inaitwa feeds. Imekuwa so expensive, na kile tu rais anafanya ni kuvaa jacket ya reflector akituambia pahali unga iko. Hiyo ndio kazi ya rais. Atiendeni Naivas mtakuta unga ya 159. Sijui enda Quickmart. Ni kama shida zote za Kenya ni unga. Ni kama shida zote za Kenya ni fertilizer. Ni jambo la kustaajabisha kwa sababu rais ako kwa campaign na yeye ndiye rais. Kwa miezi 3 watu wa counties hawajapata mishahara. Wakenya Power wengine marafiki zangu wananiambia hata hawezi nipeleka out kama leo ni Friday kwa sababu hakuna mshahara. And it doesn't bother the president. And then we sit here because we are ashamed of our action of electing clueless leaders and support evil. Kuna mambo ambayo inafanyika hii nchi na lazima tuambiane ukweli ya kwamba hii nchi imepoteza fahamu, imepoteza mwelekeo, na lazima Wakenya wasimame kwa amani, waandamane, waulize hii maswali ili tukaweze kujibiwa. Kuna mtu anasema hapa ya kwamba
Yes.
Maina huko.
Maina, umepotea. Maina, ukipatikana, ningetaka wale ambao tuko hapa kwanza, kwa sababu Maina ameongea vizuri, amesema tuambiane ukweli. Amesema ya kwamba rais alisema Naivas kuna unga ya 159. Je, ni ukweli ama ni uongo? Rais alisema ya kwamba kuna fertilizer ambayo imepunguzwa bei, ni ukweli ama ni uongo. Maana tukisema tuambiane ukweli, ni lazima tukue watu wa haki. Maana hakuna watu ambao huwa ninaona wako na unafiki wa juu kama sisi wa Kenya. Tukisaidiwa kwa njia hii tunasema hiyo hata sio yenye tulikuwa tunataka, tulikuwa tunataka mafuta. Kama ni mafuta imepunguzwa, sio mafuta tulikuwa tunataka, tulikuwa tunataka fertilizer. Yaani unafiki wa hali ya juu. Yaani we have crafted a way of doing things.
Ama sava, ama sava.
Ukifanyiwa hii unasema sio hii nilikuwa nataka, nilikuwa nataka ile. We have become a country of complainants, complaining people day in, day out. Na hakuna wakati tutasema kwa ukweli, tuseme kwa mara ya kwanza katika nchi ya Kenya tunaona serious investors like Amazon, like hii kampuni ya dawa, one of the biggest in the world, ikisema we are coming to invest in Kenya. Amazon inaleta headquarter ya Africa, headquarter ya Amazon. I don't know whether Kenya bado wanashika what it means to have serious investors. Na badala ya mtu kama, na sina shida na Raila Odinga, lakini huwa niko na shida na yeye na style yake ya uongozi. Maana nikirudisha mawazo nyuma, tukumbuke ya kwamba tulipitisha katiba 2010 which is yet to be fully implemented. Lakini hata kabla, maana yeye ndiye alikampenia hiyo katiba, hata kabla hatuja implement the constitution, anasema sasa tubadilishe. Sasa najiuliza kweli tutakuwa kila wakati mchezo wa kuzunguka hapa, kuzunguka katiba, kuzunguka vyeo, badala ya kusema katiba tuliyopitisha ilileta ugatuzi, tukapata counties. Wa chama cha Azimio ndiye ako, nadhani hata ndio ako na magavana wale wengi. Hao magavana ni wake, ni wa chama chake, badala awakalishe chini kwa ofisi, awaambie sasa katika hizi kaunti ambazo tumepata tutaweza kuleta maendeleo namna gani, tutaleta investors namna gani ili tusaidie wananchi. Automatically kuna pesa inatoka from the national government or from the treasury to those counties. How are we going to ensure prudent use of the resources that we already have? Badala kwanza organize the counties that he has direct control of. Tena anataka kutuletea maandamano. Na wacheni niwaambie, hii maandamano imepoteza ama imeharibu uchumi wa Kenya kwa njia kubwa sana. Mliona tourists, thousands of thousands of tourists are leaving the country. Mnaona investors hata wenye wanasema wanakuja Kenya, wakiona hivyo mambo mnafanya ya kupiga kuwakisha mioto kila mahali, watu kupigana, watu kupora maduka za watu, wataondoka pole pole, utaona wakienda Tanzania. Nimesikia watu wakisema ya kwamba hakuna kitu serikali ya Kenya Kwanza imefanya, na mumeona for the first time, mumeona hata ile kampuni kubwa sana ya Tanzania ya gas imekuja katika nchi ya Kenya. Why are these investors coming? It is because of conducive government policies that are friendly to investors. And that is the only way we can grow our economy. That is the only way. Coming up with friendly policies, government policies that will attract the people who will bring jobs to our country. Lakini badala sisi vijana wengine sasa waende training, muanze kujifunza mambo ya kuendesha hizi matrela za kuendesha hizo maroli za Amazon, mko kwa maandamano. Mtaenda training lini? Badala mjifunze watu wengine waende wafanye medical science, wengine wafanye pharmacy ili wapate kazi kutokana na hizi makampuni, mko kwa maandamano. Badala mufikirie how are we going to better our lives.
Ngoja,
Sasa nimesikia mnasema mnapeleka petition. Ni nini mnaenda kuandika kwa hiyo petition yenye Raila Odinga hawezi enda aseme hii ndio mambo yenye tunataka kuangalia, na tayari tuko na negotiation inaendelea. Negotiation inaendelea na mnasema ati sijui mnaenda, mlisikia wapi? Mlisikia wapi ati petition inapelekwa State House?
ngoja, ngoja, ngoja,
Hiyo mambo mlitoa wapi?
Dori,
Ninagoja.
Alex, yes, kama nikupatia mtu 2 minutes, peana 2 minutes.
ngoja. Hiyo negotiation
Hapa hakuna mambo ya long call, hapa ni short call.
haya sawa. Dori,
ni
pole, nilikuwa nimepotea kidogo, nilikuwa na shida ya mtambo, lakini niko sawa sasa. Dori, maoni.